Mamlaka ya usimamizi wa bandari kupitia bandari ya Mtwara mapema leo Februari 7, 2024 imepokea meli ya tatu MV Hebridean Sky nyingine ikiwa ni mfululizo wa kupokea watalii katika bandari ya Kilwa. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha ubaharia kupitia bandari ya Mtwara, Captain Paul Mchwampaka amesema bandari ya Kilwa imepokea idadi ya watalii 103 ambapo ndani ya wiki moja inaweka rekodi ya jumla ya watalii 329 kufika bandari hiyo wanaokuja kutembelea maeneo ya utalii hususan eneo la Kilwa Kisiwani.
Kwa jina naitwa Captain Paul Mchwampaka Kawa, ni mkuu wa kitengo cha ubaharia katika bandari ya Mtwara, vile vile ni pilot mkuu katika bandari ya Mtwara. Leo tuko katika bandari ya Kilwa Masoko kupokea meli nyingine ya utalii ambayo na yenyewe inaitwa Highbridge Sky, ambayo imewasili katika bandari ya Kilwa Masoko ikiwa na takriban watalii 103. Ujio wa meli hii kwa wiki hii unafanya idadi ya meli ambazo tumezipokea katika bandari ya Kilwa Masoko kufikia meli tatu, zikiwa na jumla ya watalii waliotembelea kisiwa cha Kilwa Masoko tu kwa wiki hii kufikia 329. Meli hii ni kubwa na imetokea katika bandari ya Zanzibar ikiwa ni mwendelezo wa safari zake kuzunguka dunia nzima. Kwa hiyo watalii hawa wanazunguka dunia nzima na wamependa kutembelea katika kisiwa hichi baada ya kuona habari mbalimbali ambazo zinatangaza vivutio vya utalii katika nchi yetu. Ujio wa meli hii si tu kwamba imetokana na kivutio cha utalii peke yake, bali vile vile hao watalii wanapokuja kutembelea nchi kama Tanzania au kisiwa cha Kilwa, ni kwamba ni vitu vingi ambavyo wanaangalia. Moja ya vitu ambavyo wanaangalia kwanza ni usalama, usalama wa meli yao. Kwa hiyo wataangalia usalama wa bandari yenyewe, watumishi wa bandari kama mapilot ambao ni sisi ambao meli inapofika sisi huwa ndio tunakwenda kwa ajili ya kuiendesha mpaka kuipaki bandarini, na inapomaliza shughuli zake za kitalii kuitoa na kuipeleka bahari kuu na baadaye kumwachia captain akaendelea na safari.
So my name is Jenna. I'm very excited to be here with 100 guests on the Hebridean Sky with Noble Caledonia. We're really looking forward to visiting the UNESCO World Heritage Site here at Kilwa and the ruins to look at the heritage and the amazing history that you have in Tanzania. We've just come from Zanzibar with its amazing history, with the nature, with the spice as well. And we think this is a wonderful country, very excited to visit and looking forward to spending some time exploring with you. Thank you very much.
My name is Guy. I've been working for this company for 20 odd years with Noble Caledonia, and I'm from Seychelles Island, and I've been in Kilwa Kisiwani many, many times, and it's always a pleasure to come back here because one, a lot of our ancestors, the slave days that went to Seychelles, some of them came from here, and this was a very important, rich place.
Naitwa Mohamed Abubakar Saadi, mwenyekiti wa kitongoji Kilwa Kisiwani chenye mamlaka mji mdogo Kilwa Masoko. Ujio wa watalii Kilwa Kisiwani tunaufurahia mpaka sasa hivi, mwaka wa tatu sasa hivi zinakuja meli za kitalii au watalii, ni mfululizo wao wa miaka yote kuja kuangalia rasilimali tulizokuwa nazo hususan za magofu na mambo mengine, lakini hatujanufaika chochote wananchi wa Kilwa Kisiwani. Tunahitaji manufaa kwetu ya kijamii. Hapa tulipo Kilwa Kisiwani hatuna maji, hatuna umeme, hatuna shule na vitu vingine vya kijamii. Shule sio